Alright, welcome again to another tutorial of the topic algebra. So in this tutorial tunaendelea na the convergence of geometrical progressions. Tunafanya ma example sasa. Anasema show that there are two geometrical progression in which the second term is negative 4 over 3 and the sum of the first three terms is 28 over 9. Show also that one of this progression is convergent. So swali nasema hivi, show that there are two geometrical progression for which the second term G2 ni negative 4 over 3 and the sum of the first three terms ni 28 over 9. So swali nataka ushow kwamba they are two geometric progressions with these features. So there are two geometric progressions with these features. Sasa we know that Gn ni sawa na G1 R hapa n minus 1, si ndio? Kuna hii formula ya nth term ya geometric progression. By the way, hiki ni kipengele cha kwanza cha swali eh. So ukishaonyesha kwamba there are two GPs, then inabidi uonyeshe kwamba one of them is convergent. So let's say now the first term G1 tuseme ni A eh. I prefer using A than G1, so hii ni first term. Kwa hiyo na hiyo R ndo nini? Common ratio. So from this formula now G2 itakuwa sawa na G1 R2 minus 1. So G1 ni A tumesema, 2 minus 1 ni 1. So AR. So the second term ni AR. Kwa hiyo kumbe AR ni sawa na nini? Negative 4 over 3. So this is AR. Sasa the sum of the first three terms S3, si ndio? Maana uchukue first term plus second term plus third term unapata 28 over 9. So first term tumesema ni A, second term ni AR, third term je? So G3 yenyewe itakuwa ni G1 R power 3 minus 1. So G1 ni A, 3 minus 1 ni 2. Kwa hiyo ni AR squared sasa na 28 over 9. So tutakuwa tuna A, AR tumesema ni negative 4 over 3 plus AR squared ni sawa na nini? 28 over 9. So kuanzia hapa na hii sehemu ya mwisho hii. Kwa hiyo tuna A minus 4 over 3 plus AR square sawa na 28 ya 9. So if 4 over 3 nikimleta huku tutakuwa tuna A plus AR squared, so 28 over 9 plus 4 over 3. Kwa factor out A nitakuwa na 1 plus R squared ni sawa na nini? Ni sawa na hapa ni 9, hapa ni 28, hapa ni 12. So it's just 40 over 9. Kwa hiyo tutakuwa tuna A 1 plus R squared ni sawa na 40 over 9. But sasa tusema AR sasa negative 4 over 3 ndio maana tumeweka hapa. So ukidivide by R both sides, A yenyewe itakuwa negative 4 over 3R, si ndio? Kwa hiyo hii sasa A tuweke hapa eh. Kwa hiyo itakuwa ni nini? Itakuwa ni negative 4 over 3R, yani A times 1 plus r squared ni sawa na 40 over 9. So divide by 4 hapo unabaki na 1, divide by 4 10. Divide by 3 unabaki na 1, divide by 3 3. Kwa hiyo sasa upande huu tutabaki na nini? Tutabaki na 1 over r 1 plus r squared. Hii negative nimesema ilete huku inakuwa negative 10 over 3. So kutakuwa na 1 plus r squared over r sa negative 10 over 3. So tuna 1 plus r squared over r sasa na negative 10 over 3. Cross and multiply na inakuwa ni 3 times 1 plus r squared sa negative 10 r.
So hii ni 3 plus 3r squared sa negative 10r. So leta huyu huku itakuwa ni 3r squared plus 10r plus 3 sana 0. So split the middle term now. Inakuwa 3r squared plus 9r plus r plus 3 sana 0. So kuta factor out 3r, tabaki ndani na r plus 3 na huku ni r plus 3 sana 0. So hii ni sasa useme 3r plus 1 times r plus 3 sasa na 0. I mean hapa nime factor out r plus 3. So 3r plus 1 is equal to 0 or r plus 3 is equal to 0. So hapa tutakuwa tuna 3r sa negative 1, so r sa negative 1 over 3, or hapa tuna r sana negative 3. So you can see we have two series kama alivyosema. So alisema prove that there are two geometric progression. Kwa hiyo ndo hizi. The first one huyu ambao r, the first GP ambao r ni negative 1 over 3, and the second GP ni huyu ambao r ni negative 3. So here you can just find, so tumepata GP mbili, ya kwanza huyu na ya pili ni huyu. You can just find a tusema ni negative 4 over 3r. So nikiweka hii a itakuwa ni negative 4 over 3 times negative 1 over 3. 3 na 3 kufa, negative na negative positive, a itakuwa 4. Alafu kwa huku sasa hii ni first term a. Kwa huku a itakuwa ni negative 4 over 3 times negative 3. Negative na negative, a itakuwa ni 4 over 9. So 3 terms ni a plus ar plus ar squared. So kwa huku first term ni 4 plus second term, manake uchukue 4 times r, si ndio? A times r, so ni negative 4 over 3. Third term manake uchukue 4 times r squared, manake ni plus 4 over 9. So in the first GP, in the first geometric progression. Alafu kwa huku sasa first term ni 4 over 9, so zidisha negative 3, the second term itakuwa minus 4 over 3, the third term ni 4, and hii ni second GP, si ndio? Kwa hiyo sasa alisema show that there are two geometric progression whereby the second term is negative 4 over 3 kama unavyoona, and the sum of the first three terms ni 28 over 9. Kwa hiyo ukichukua jumsha jumsha na jumsha jumsha unapata 28 over 9. So anasema also show that one of these is convergent. Umeona hii hapa? Hii ambayo r ni negative 1 over 3. You can see here kwamba r ipo katikati ya negative 1 na 1. So tulisema r ikiwa katikati ya negative 1 na 1, manake hii hapa itakuwa nini? Is convergent geometric series. So huyu hapa kama huyu is not convergent, hii ni divergent. Lakini alisema show that one is convergent. So you can see this one is convergent. Now that is example 1. Let us now see example 2. So this is example 2. Anasema when does the series A plus A over 1 plus A plus A over 1 plus A squared converges, and what is then the limit of its sum? So this is a series. So series A, first term, second term ni huyu, third term ni huyu. When does it converge? So kwanza tutafute common ratio. So we know from hii inaitwa common ratio. Sasa na G2 over G1 au G3 over G2. So common ratio yetu now R ni sasa na G2 ni huyu over A au huyu. Yeah. So hii ni second term, first term, third term, second term. You can see hapa the answer is just going to be this one. So it's a common ratio. So this is indeed a geometric progression. Now we have This geometric progression So this one is a geometric progression where r ni sawa na 1 over 1 plus a. So this is a geometric progression. So nauliza, when does this GP converge? So si tunajua a geometric progression converges. Hii ni geometric progression converges when r is greater than negative 1 and less than 1. So sisi r yetu hapa ni 1 over 1 plus a. So this should be less than negative 1, I mean greater than negative 1 and less than 1. So hii ndo condition ili hii series ifanyaje, iconverge. Lakini sasa inabidi tuisimplify hii condition eh? Ndo tutakuwa tumejibu swali. So nitaigawa kwenye mafungu mawili. Ya kwanza ni hii negative 1 is less than 1 over 1 over 1 plus a, na hii ni ya pili kwamba 1 over 1 plus a is less than 1. So tuanze na hii then tutakuja hii. So from here, from negative 1 is less than 1 over 1 plus a, here we have 0 is less than 1 over 1 plus a. So huyu namleta huku. So 0 is just going to be 1 plus 1 plus a over 1 plus a. So 0 is less than 2 plus a over 1 plus a. So ukisikia ni greater than 0, when a number now kama hii tunaona is greater than 0, hii manake upande huu ni nini? Positive. Sasa ili upande huu uwe positive, numerator si ndio over denominator. Numerator inabidi iwe positive na denominator positive, au numerator iwe negative na denominator iwe negative. Ndo this will be true. So I mean you can see here that huyu 2 plus a is equal to 0 when a sana negative 2. And also huyu ni numerator. Huyu hapa denominator sasa 1 plus a is equal to 0 when a is equal to negative 1. So we're going to test our numerator and the denominator. So numerator yetu ni hii 2 plus a, afu denominator yetu ni 1 plus a. So sisi tunachotaka wote wawili wawe positive. So when a is less than negative 2, so au hapa yeah. So tunachotaka numerator awe positive na denominator awe positive, au numerator awe negative na denominator awe negative. Let me draw this table in a fresh page ndo kitaeleweka. So ipo hivi. So kama hivi eh. So when a is less than negative 2, example labda a iwe ni negative 3 eh. So you can see here 2 plus negative 3 negative 1. Kwa hivyo ni negative.
na 1 plus negative 3 ni negative 2. Kwa hapa ni negative. Kwa hiyo ni jibu this is true. Kwa sababu tulisema numerator negative, denominator negative. So fanya for hii negative 2 is less than a less than negative 1. So hii ni kama nini? Hii ni kama a yes negative 3 over 2, yani negative 1.5. So you can see 2 plus negative 1.5 ni positive 0.5. So hapa ni positive. And then 1 plus negative 1.5 unapata negative 0.5. So hapa ni negative. So hii hatutaki. Hii hatutaki. Kwa hapa sasa when, so hii ni when a is greater than negative 1, maanake a iwe labda 0. So 2 plus 0 ni 2 positive, and then 1 plus 0 ni nini? 1 positive. So hii ni jibu. So majibu ni huyu a is less than negative 2 au a is greater than nini? Negative 1. Kwa manake negative 1 is less than when a is less than negative 2 and a is greater than negative 1. Nisemaje sasa? Niseme now let's find for nini? For ile 1 over 1 plus a is less than 1. Yeah, so huyu mpeleke huku au huyu mlete huku. Huyu 1 mlete huku, itakuwa ni 1 over 1 plus a minus 1 is less than 0. So huku itakuwa ni 1 plus a 1 minus 1 plus a is less than 0. So ni 1 minus 1 minus a is less than 0. So hapa this time tutakuwa tuna negative a over 1 plus a is less than 0. So upande wa huku sasa ni negative, ndio maana hii less than 0. Kwa hiyo sisi tuna negative a over 1 plus a is less than 0. So ni negative. So si hapa tunataka numerator, si ndio, over denominator. Either numerator is positive afu denominator negative, au numerator is negative afu denominator is positive, ndo huyu jamaa atakuwa nini? Atakuwa true. So you can see negative a is equal to 0 when a is sana 0 and 1 plus a is sana 0 when a is sana negative 1. So to test hii kitu for a is less than negative 1, negative 1 is less than a less than 0, na a is greater than 0. So let's test. So now hii hapa when a is less than negative 1, kwa mfano labda negative 2. So negative a itakuwa ni negative negative 2 positive 2 hiyo hapo. So hapa itakuwa positive, alafu 1 plus a itakuwa sana 1 plus negative 2 negative 1 itakuwa negative, sawa. Sababu sisi ndio tulikuwa tunataka either numerator iwe positive alafu denominator negative, au denominator iwe negative alafu numerator positive. Ona hii sasa when hivi, so hapa labda mfano a sasa na negative 1 over 2, so negative a itakuwa ni sasa negative negative 1 over 2 positive 1 over 2 positive, then 1 plus negative half ni sasa na half positive. Hii hapana, hii tunaikataa. So hapa a is greater than 0, okay, labda mfano a sasa na moja, so negative a sasa negative 1 negative, and then 1 plus 1 itakuwa sana, hii ni 1 plus a sasa na 1 plus 1 sana 2, Positive. Hii ni sawa. So majibu ni huyu na huyu. So tumeona nini hapa kwamba I mean 1 over 1 plus a is less than 1 when a is less than negative 1 and a is greater than 0. And then sasa zile tuliona kwamba negative 1 is less than 1 over 1 plus a when a is less than negative 2 and a is greater than what? Negative 1. So now what about for nini? Negative 1 is less than 1 over 1 plus a half less than 1. Kwa huyu wote sasa. Kwa huyu wote itabidi tuchore number line. So tumesema for 1 over 1 plus a is less than 1. Tumesema a is less than negative 1 and a is greater than 0. So ukichora number line and then kwa huku chini now negative 1 is less than 1 over 1 plus a. So tulisema ni a is less than negative 2 and a is greater than negative 1. So huku juu nimechora number line kwa ajili ya huyu na huku chini nimechora number line kwa ajili ya huyu. So ili kupata za huyu, you see huyu ambaye ni muunganiko wa huyu na huyu. Unaona, naangalia juu na chini kama na shade hivi, nikiona juu na chini panafanana, eh, unaona juu na chini panafanana, hapa hamna kitu hapa, and then na hapa pia hamna kitu, lakini hapa juu na hapa panafanana. Maana hapa panapofanana hapa, huyu a na huyu ndo atasatisfy huyu. Yaani zinazofanana kwa huku juu na kwa chini ndo zina satisfy huyu ambaye ni muunganiko wa huyu. So a is greater than 0 and a is less than negative 2, kwa sababu you can see hapa negative 2 sawa, negative 2 sawa, na hapa ni 0 sawa, na hapa, lakini hapa katikati unaweza ukaona chini ndio lakini juu hamna, juu ndio lakini chini hamna. So hapa inapofanana kwa zote ndio ina satisfy hizi zote mbili. So inayo satisfy zote mbili ni huyu a is greater than 0 na a is less than negative 2. So tunasema hivi, nasema this one negative 1 is less than 1 over 1 plus a is less than 1 when a is less than negative 2 and a is greater than 0. Nasema hivi, therefore the series, nakumbuka ile series ni a plus a over 1 plus a plus a over 1 plus a squared, eh? Tusema converges when a is less than negative 2 and a is greater than 0. Yes, sasa when ndo jibu hapo. So now anasema find the limit of a sum. So limit of a sum sasa ya hilo hilo swali. Sema sasa na S, sasa na A ambayo ni first term 1 minus R. So first term kwenye series yetu ile ni hiyo hiyo A, lakini R common ratio ni 1 over 1 plus A kama unakumbuka. So the limit of the sum is just A over 1 minus hivi. So sasa na A over, so LCM hapa ni 1 plus A. So na huyo anaondoka, so it's just A over A chini ya 1 plus A. A na A anakufa. S is just 1 plus A. So limit of a sum rahisi sana, kwa sababu hapa you can see itabakia nini? Itabakia 1 over 1 over 1 plus a, eh? Ndio maana tunarudi hapa, eh. So limit of a sum anyway ni 1 over a.
Ya lile swali. So this is example 2. Let us now see example 3. So this is example 3. Example 3 anasema find the first term and the common ratio of a convergent geometric progression in which the limit of the sum is 4, Roman 1 hiyo, and the limit of the sum of the series formed by the cubes of the terms of the geometric progression is 192. So let's say our geometric progression ndo hii a plus ar plus ar squared na kuendelea. So here our first term ni a na hii common ratio ni r. So limit of a sum s ni a over 1 minus r. Amesema ni nini? Ni 4. And then hii ilikuwa Roman 1 eh? And then Roman 2 pale condition ya pili akasema the limit of a sum of the cubes of the terms of the series. Kwa hiyo first term cube yake ni a cube, second term cube yake ni a cube r cube, third term cube yake ni a cube r power 6 na kuendelea. So hii sasa the cubes of the terms of the series na yenyewe ni geometric progression where first term ni a cube alafu common ratio ni r cube. Kwa hiyo limit of a sum sasa ya huyu ambaye ni a cube over 1 minus r cube amesema ni 192. Kwenye mazingira haya sasa anasema find first term and common ratio. So nakuja hii a over 1 minus r sasa na 4, si ndio? Na power 3 upande huu na huu upande huu ni power 3, napata a cube over 1 minus r cube sasa na 4 cube ni 64. Sasa ili kupata a and r na consider mbili, huyu na huyu like this. So equation yangu ya kwanza ni huyu a cube 1 minus r cube ni 192 and a cube over 1 minus r per cube ni 64. So nikichukua equation huyu gawanya kwa equation huyu itakuwa ni a cube over 1 minus r cube gawanya kwa a cube over 1 minus r cube ni sawa na 192 over 64. So hapa napata tatu. A cube na a cube anakufa, so you can just see hii itakuwa ni 1 minus r cube over 1 minus r hivi ni sawa na 3. Sasa huyu wa juu ni 1 minus r cube, huku chini itakuwa ni 1 minus r times 1 plus r plus r squared. So ukichukua uzidisha huu unapata huyu sasa na 3. So you can see 1 minus r mmoja anaondoka hapa, anabaki juu, anabaki wawili. Kwa hiyo tuna 1 minus r squared over 1 plus r plus r squared sasa na 3. So nikisquare juu nitapata 1 minus 2r plus r squared over 1 plus r plus r squared ni sasa na 3. Kwa hiyo nikifika hapa I just cross and multiply, itakuwa ni 3 times huyu 1 plus r plus r squared sasa na 1 minus 2r plus r squared. So ingiza hii 3 ndani inakuwa ni 3 plus 3r plus 3r squared ni sasa na 1 minus 2r plus r squared. Hawa wote walete upande wa huku, so tutakuwa tuna 3r squared minus r squared jumlisha 3r plus 2r jumlisha 3 minus 1 sawa na 0. Kwa hiyo tutabaki na 2r squared plus 5r plus 2 sawa na 0. So we solve this quadratic equation and we get the value of r.
Kwa hiyo tuna hii quadratic equation 2r squared plus 5r plus 2 sana 0. Nikisplit the middle term ni 2r squared plus 4r plus r plus 2 sawa na 0. Toa nje 2r, nabaki na r plus 2. Toa nje 1, nabaki na r plus 2. So factor out r plus 2, tunabakia na 2r plus 1 sawa na 0. So r plus 2 is equal to 0 or 2r plus 1 sawa na 0. So hapo utapata r sawa na negative 2 or 2r sawa na negative 1, maanake r sawa na negative 1 over 2. Sasa alisema kwenye swali find the first term and the common ratio of a convergent geometric progression. So tunajua kwamba a convergent geometric progression for a convergent GP, negative 1 is less than r less than 1. Maanake kati ya hizi mbili kati ya huyu na huyu ambaye anaingia kwenye hii range ni huyu. Kwa hiyo huyu sasa ndo convergent, wakati huyu ni divergent. Kwa hiyo common ratio of the convergent geometric progression ni r sasa negative 1 over 2. Hii ndo common ratio. Sasa tutafute first term. So tunajua limit of a sum sana a over 1 minus r. So limit of a sum alisema ni 4 kwenye swali. So first term ni a, r tumesema ni negative 1 over 2. Kwa hiyo itakuwa ni 4 sana a over hii ni jumlisha sasa 3 over 2. Kwa hiyo a ni sasa na 4 times 3 over 2. 2 anaondoka. So a ni sasa na 6. Kwa hiyo for our convergent geometric progression, first term ni 6, common ratio ni negative 1 over 2. Let me say see you in the next tutorial.